السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أما بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na risala yetu katika kitabu Jawami'ul Akhbar cha fadilatu Sheikh Al-Allama Abdurrahman Ibn Hamad Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Na katika darasa yetu iliyopita tuliweza kuishia katika hadithi ya 31. Hivyo leo insha Allah ta'ala bimannillahi wa karamihi wa judihi tutaendelea na alhadith athani wa thalathun. يقول الشيخ رحمه الله تعالى: الحديث الثاني والثلاثون، نصاب الزكاة. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 أوسق من التمر صدقة، وليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة، وليس فيما دون 5 ذود صدقة. والحديث متفق عليه. أنا سيما الإمام العلامة السعدي رحمة الله تعالى عليه: الحديث الثاني والثلاثون، حديث يا 32، نصاب الزكاة، kiwango cha zaka. Nisabu zakati, kiwango cha zaka. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, laysa fima duna 5 awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna chini ya wasqi tano katika tende sadaka. Laysa fima duna 5 awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna chini ya wasqi tano katika tende sadaka. Na neno sadaqa hutumika kwa maana ya az-zaka, hutumika kwa maana ya az-zaka. Khudh min amwalihim sadaqatun, chukua katika mali zao zaka. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi aliposema laisa fima duna 5 awsuqin min at-tamri sadaqatun, kwa maana ya kuwa hakuna chini ya wasqi tano katika tende zaka. Walaysa fima duna 5 awaqin min alwariqi sadaqatun, na wala hakuna chini ya awaqi tano katika pesa zaka. Walaysa fima duna 5 awaqin min alwariqi sadaqatun, na hakuna chini ya awaqi tano katika pesa zaka. Walaysa fima duna 5 zawdin sadaqatun, Na hakuna chini ya zaudi tano zaka, hakuna chini ya ngamia watano zaka. Zawj al-ibil, zawj al-ibil. Wal hadith muttafaqun alayhi, na hadithi ameipokea Bukhari kadhalika Muslim. Wanasema ahlul ilmi, hadha alhadith fi zaka, hii ni hadithi inayozungumzia masala ya az-zaka, bali zaka inayozungumzwa hapa ni az-zakatu al-mafruḍa, ni zaka iliyofaradhishwa. Wa fihi ansibatu al-amwal, na ndani ya hii hadithi kuna viwango mbalimbali vinavyotolewa vya mali katika zaka. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna chini ya wasqi tano katika tende zaka. Min at-tamri, katika tende, walhubub, na nafaka, wathimar, na matunda. Wa hadha mimma yukal, na hili ni katika vile ambavyo hupimwa na huweza kudumu kwa muda mrefu. Wal awsuqu, na neno awsuq aliposema Mtume alayhi salatu wasalam, laysa fima duna khamsati awsuqin. Mal awsuq? Awsuq ni nini? Al awsuq, neno awsuq jam'u wasaqin, ni jamu ya neno wasaq. Awsuq inakuwa ni wingi wa neno wasaq. Wal wasaqu au wal wasqu, na neno wasqu 60 sa'an. Kwa hivyo awsuq ni jamu ya neno wasqu, wal wasqu 60 sa'a, na neno wasqu ni saa 60, ni saa 60, ni pishi 60. Walwasqu 60 saa, na neno wasqu ni pishi 60. Fa aqal min 300 sa'in, kile ambacho kiko chini ya 300 sa'i, pishi 300, kile ambacho kiko chini ya pishi 300 katika hubub na athimar na tamr na mengineyo katika matunda, kadhalika katika nafaka, kadhalika katika tende, kile ambacho kiko chini ya 300 sa'i la zakata fiha, hakuna zaka ndani yake. Kwa hivyo zaka inaanzia kuanzia pishi 300 na kuendelea, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi amesema laisa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqatun, hakuna chini ya wasqi tano katika tende zaka. Kwa maana ya wasqi moja ni sawasawa na 60 saa, wasqi moja ni sawasawa na pishi 60. Ukizidisha pishi 60 mara tano unapata wasqi 300. Kwa kile ambacho kiko chini ya wasqi 300, kile ambacho kiko chini ya wasqi 300, kile ambacho kiko chini ya pishi 300 hakitakiwi kutolewa zaka. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laysa fima duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqatun, hakuna chini ya awaqi tano katika pesa sadaka. Wanasema ahlul ilmi, hadha nisabu alfidda, hiki ni kiwango cha fedha. Hapa amezungumziwa kiwango cha fedha. Walwaraqu hiya alfidda, na neno alwaraqu maana yake ni alfidda, ni fedha. Na awaq ni jamu ya neno awqiya. Awaqu ni jamu ya neno awqiya. Wal awqiya, Ibaratun an 40 dirham, na neno awqiya ni ibara inayohusu dirham 40. Wal awqiya ibaratun an 40 dirham, na neno awqiya linamaanisha dirham 40. Na Mtume alayhi salatu wasalam amesema laysa fima duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqa, hakuna chini ya awaqi tano katika pesa zaka. Na auqiya moja ni sawa sawa na dirham 40, na zinatakiwa ziwe khamsatu awaqin. Tumefahamiana vizuri. Wa khamsu awaqin 200 dirhama, na awaqi tano ni sawa sawa na 200 dirhama, sawa na dirham 200. Kwa hivyo itabadilishwa kutoka katika dirham 200 na kupelekwa katika pesa za kawaida, katika pesa zetu hizi za Kitanzania, kisha ndio patajulikanwa ni kiasi gani cha zaka ya mali ya fedha ya yule ambaye anatakiwa kutoa. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaysa fima duna khamsi zawdin sadaqatun, na hakuna chini ya ngamia watano zaka, hakuna zaka ya chini ya ngamia watano. Yani min al-ibli, kimaanisha walaysa fima duna khamsin min al-ibli sadaqatun, hakuna chini ya ngamia watano sadaka. Al-khamsu fiha shah, ngamia watano ndani yake panatolewa mbuzi mmoja. Wal asharu fiha shatan, na ngamia 10 panatolewa mbuzi wawili. Wal 20 fiha thalathu shiyah, na ngamia 20 panatolewa thalathu shiyah, mbuzi watatu. Wal khamsatu wal 20, na ngamia 25 tabda zakatu al-ibli bil ibil, hapo sasa inaanza zaka ya ngamia na ngamia. Yani ngamia watano, ngamia 25 unatoa ngamia 25 na kuendelea. Tumefahamiana vizuri kama tulivyosoma katika kitabu zaka. Kwa haya ndio maelezo ambayo wanaeleza ahlul ilmi kunako hadithi hii. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam amezungumzia zaka za namna tatu. Amezungumzia zaka ya nafaka, lakini kadhalika amezungumzia zaka ya pesa, na vivyo hivyo amezungumzia zaka ya al-ibil. Na ama zakawati nyingine zinapatikana katika hadithi zingine.